Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Samburu wametoa makataa ya siku 3 kwa serikali kukabili utovu wa usalama unaozidi kushuhudiwa katika eneo hilo, la sivyo wafanye maandamano. Uvamizi eneo hilo unazidi kuwasababishia wakazi hao mahangaiko licha ya operesheni ya kiusalama inayoendelezwa na vikosi katika sehemu hiyo.
Kila kuchao taarifa za mauaji au wizi wa mifugo zimezidi kurindima na kuzagaa kaunti hii ya Samburu. Katika kisa cha hivi punde, boma la Aaron Lesirima lilivamiwa kwa mara ya pili usiku wa kuamkia leo katika eneo la Loiborngare.
Sisi ni wafanyikazi ya hii boma. Wakati saa 4 ya jana wakara walitulingilia kitu saa 4 ya usiku, wakaanza kutupiga marisasi, tukajificha basi. Wakaanza wakakaa wakaenda.
By saa 4 tulisikia marisasi ikilia, so tunaomba serikali at least kama sasa hata mahali kubwa kama hiyo, mkubwa wetu kama huyu mwenye alikuwa anafanya kwa Central Bank Aaron Lesirima anafahamiwa na je, sisi sasa wananchi, so tunataka serikali wachukue hatua at least kwa hii magaidi, kwa sababu wametuhangaisha sana.
Uvamizi sawia ulioishia kwa wizi wa zaidi ya mbuzi 144 umeripotiwa katika eneo.
Wakati tulilia, tulisikia tukasikia hatuwezi kutoka. Tunajua iko jeshi, iko GSU, iko KPR, lakini hatukusikia kilio ya bunduki ile na tofauti na ile ambayo ilikuwa imelia mbele.
Vile boma ilijengwa tu ndio imezuia kidogo tu, kwa sababu hiyo ng'ombe ingeenda, na hiyo ng'ombe ni kama 70 sow ingeenda yote leo. Alomoro hiyo Alomodoni imeenda mbuzi 200 jana, which is very serious.
Ndio hali inayozidi kuwachachawiza wakazi hapa na kuwakera viongozi ambao sasa wametoa makataa ya siku 3 kwa serikali kukabili hali hiyo, la sivyo washiriki maandamano.
Kinonda ambayo imetusumbua sisi sana, mambo ya insecurity hapa. Kuamkia leo mbuzi ya Lolmodoni kule Lolmolog tena ilienda. Mimi napatia serikali ambayo iko Samburu West siku 3. Ng'ombe, mbuzi, mtu akiuliwa hapa tena. Wacha ile maandamano mnaogopa kule Nairobi. Ile maandamano tutafanya hii Maralal, mtaona ile uchungu sisi wote tuko nayo.
Mimi kama mjumbe wa Samburu North nataka kukashifu sana ukosaji wa usalama ambayo iko mpaka Lorian, pale inaitwa Lorian pale Angata na Nyiki. Juzi tulipoteza kijana mmoja hapo hivyo. Wanalima watu almost 5 or 6 constituencies.
Kinachosubiriwa ni kuona endapo tishio la viongozi hao litazaa matunda au la. Ni hali inayozidi kuwa tete na kuwakeketa maini wakazi hapa, wakilazimika kutanguliza imani kwamba ipo siku usalama utarejea maeneo haya. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Loiborngare, kaunti ya Samburu.